When the saints have gone,
Sema kwenye Mathayo, tuangalie tena hapa, Biblia inasema kwenye Mathayo 8:1, Mathayo 8:1. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi yalimfuata. Sikiliza, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi yalimfuata. Sikiliza, makutano mengi yalimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma, akasujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Biblia inasema Yesu aliposhuka mlimani, imeandikwa kwenye Mathayo 8 kuanzia mstari wa kwanza, Mathayo 8 kuanzia mstari wa kwanza, au Mathayo mlango wa 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema aliposhuka mlimani, makutano mengi ya watu walimfuata, na yule alikuwa amepooza, alikuwa amepagawa au alikuwa amepooza, akamfuata na akasujudu na akamwambia, Bwana, nataka waweza kunitakasa, nataka takasika. Sikiliza Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, Biblia inasema natazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia. Kwa nini alisujudia? Kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na kulikuwa kuna nguvu ya maombi ya mlima yaliyokuwa ndani ya Kristo. Ndio Biblia inasema akaja Roho, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia, akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa, ukitaka waweza kunitakasa. Tatu, Yesu akanyoosha mkono akamgusa akasema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akanyosha mkono akamgusa akamwambia, nataka takasika, na mara ukoma wake ukatoweka. Majira na saa hii nakwambia mwanangu, majira na saa hii nakwambia, nikiwa kwenye hii madhabahu, nikiwa kwenye mlima huu wa maombi siku ya leo, ninakutamkia, ikiwa kuna ukoma wote umekaa katika maisha yako, ikiwa kuna ukoma wote, iwe ni ukoma wa magonjwa, iwe ni ukoma wa kukataliwa, iwe ni ukoma wa kurudisha nyuma, iwe ni ukoma wa mauti, iwe ni ukoma wa uchumi wako kuliwa, iwe ni ukoma wa kudharauliwa kwenye kila eneo, iwe ni ukoma wa vita juu yako, iwe ni mateso hayaishi, iwe ni vilio haviishi ndani yako, nikiwa kwenye mlima huu ninaamuru kila ukoma na usujudie mbele zako majira na saa hii. Ikiwa una maumivu yoyote, gusa kwenye hilo eneo, amuru, sema kila ugonjwa ulio kwenye mwili wangu na utoweke, kila pando lililo kwenye mwili wangu na litoweke, kila agano lililo kwenye mwili wangu na litoweke, kila nira iliyo kwenye mwili wangu na itoweke. Majira na saa hii, Biblia inasema akashuka mlimani, na yule aliyekuwa na ukoma akashuka mbele zake Yesu Kristo akamsujudia. Yamkini kuna hali unayopitia mwanangu, acha nikwambie, kuna wakati unapitia hali unayokutana nayo sio ya kwako wala sio ya kudumu, bali imekosekana tu neema kwa ajili ya kukutoa. Nami nakutamkia kama nabii wa Bwana, nakutamkia kwa mamlaka na mafuta ya agano ndani yangu, kila madhabahu, kila situation na ikuachilie. Ikiwa kuna vitu vimedumu kwako kwa muda mrefu, naamuru vinavikuachilie. Yule mwenye ukoma, Yesu aliposhuka mlimani, alishuka mbele yake na akasujudu. Ikiwa kuna ukoma, ninauamuru na usujudu mbele zako na utakasike, takasika kuanzia sasa na utoweke kuanzia sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia neema yako imiminike, achilia mafuta yamiminike juu ya mtu huyo, achilia mafuta yamiminike juu ya mtoto mmoja anifuatilia. Ikiwa ni uchumi umekamatwa, achilia mafuta yamiminike juu ya uchumi wake. Ikiwa ni vilio vimetawala, achilia mafuta yamiminike juu ya maumivu. Ikiwa ni mauti zimetawala, achilia mafuta yamiminike, achilia nguvu yako imiminike, achilia agano lako limiminike, achilia ushindi wako umiminike. Ruhusu moto lao ukapita majira na saa hii, ukachome kila uvimbe, ukachome kila situation, ukachome kila maumivu, nikachome kila maagano. Ikiwa kuna roho yote utasa imekamata maisha yako, nikiwa kwenye mlima upya, ninaamuru roho hiyo ya utasa na iachilie. Nikiwa kwenye madhabahu, ninaamuru roho ya utasa na iachilie. Ikiwa na mipango yako inarudi nyuma, ninaamuru na iachilie. Ninaamuru mapoza yatoweke katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kila mipango yote ya adui, ninaamuru kila mamlaka zote za adui na zikuachilie katika jina la Yesu. Ikiwa kuna wachawi wanatesa maisha yako, ikiwa kuna waganga wanatesa maisha yako, ikiwa kuna miungu inatesa maisha yako, ikiwa kuna nguvu za pepo zinatesa maisha yako, nikiwa juu ya mlima huu kuanzia sasa, ninaamuru na ikuachilie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaamuru na zikuachilie katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu. Moto wa agano la Kristo na ukapite juu yako. Moto wa agano la Jehova Shama na ukapite katika jina la Yesu. Ikiwa ni watoto wamekamatwa katika roho ya ulevi, I command, ninaamuru na iachilie hiyo roho katika jina la Yesu. Ikiwa ni watoto wamekamatwa na roho za ukahaba, roho za uzinzi, ninaamuru na ziwaachilie katika jina la Yesu. Ikiwa ni roho ya kukataliwa katika kila eneo, nikiwa kwenye mlima huu, ninaamuru na iachilie katika jina la Yesu. Nikiwa kwenye mlima wa maombi, na uachilie katika jina la Yesu. Ikiwa kuna agano lolote, kuna vikao vinaendelea kwa siri juu yako, Biblia inasema na tushuke katikati yao tukawachanganye lugha zao, katika Mathayo, katika kitabu cha Mwanzo 11, kitabu cha Mwanzo 11:7, kitabu cha Mwanzo 11:7, Biblia inasema hivi, hata na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane wao kwa wao. Na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane wao kwa wao. Ikiwa kuna adui yoyote, ikiwa kuna mtu yoyote anakuchafulia usemi wako katika ndoa, ikiwa kuna adui yoyote anakuchafulia usemi katika kazi, na ruhusu moto na ushuke katikati yao. Ninaamuru moto na ushuke katikati yao, ukawachafue lugha zao na ukawateketeze wao kwa wao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. In the mighty name, katika jina lipitalo majina yote na kwa mamlaka ipitayo mamlaka yote. Baba uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, peleka amani kwenye familia ile, peleka amani kwa watoto wale kuanzia sasa. Roho Baba, peleka agano lako kwenye familia, peleka kwa mtu yule mmoja, peleka kwa mama yule aliyekamatwa na vifungo, peleka kwa mama yule aliyekamatwa na mateso, peleka kwa dada yule aliyekamatwa na vilio, peleka kwenye ile familia. Ukuta waliotengenezwa maadui ninauchoma katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Jehova Shama kwa neema yako na agano lako na kibali. Niko juu ya mlima, niko juu ya mlima katika maombi, niko kwa ajili ya kuomba nawe unaweza ukajiunganisha. Niko juu ya madhabahu hii ya mlima, nikiwa kwenye mfungo, niko kwenye mfungo. Ikiwa siku ya leo niko kwenye mfungo na niko kwa ajili ya kukuombea, niko kwa ajili ya kukuombea, niko kwa ajili ya kuhakikisha Bwana anafanya ndani yako. Yesu aliposhuka mlimani, Biblia inaambia aliposhuka mlimani, yule mwenye ukoma alikuja akasujudu mbele zake, akasujudu mbele zake, akasujudu mbele zake na akamwambia, Bwana, nataka kutakasika. Na Yesu akamwambia, taka takasika. Nikiwa kwenye mlima huu, niko kwa ajili ya kuruhusu neema ya kutaka takasika katika maisha yako. Nikiwa kwenye mlima huu wa maombi, ninaruhusu neema ya kutaka kutakasika katika maisha yako. Sawa sana ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Mathayo 4:23. Biblia inasema na Yesu akapita katika masinagogi yao, akawafundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu, akawaponya. Maana yake akawafundisha, akawaponya na akawatatulia matatizo mbalimbali. Mwanangu ulioko juu ya madhabahu ya mlima lango la baraka, mwanangu uliyojiunganisha kwenye madhabahu ya mlima lango la baraka na ulioko juu ya madhabahu ya mlima lango la baraka. Biblia inasema Yesu akawafundisha juu ya habari ya ufalme wa Mungu, lakini vile vile hakuishia tu kufundisha, akawafundisha na akawaombea, akawafungua na pia akatatua matatizo ya kila namna. Nikiwa kwenye maombi ya siku ya leo, kila tatizo lolote lililo kwenye maisha yako na likakuachilia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Alina nafasi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ikiwa hata ni ada, alina nafasi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shalom, shalom. Jehova Shama akubariki. Amani na iwe pamoja nawe. Niko juu ya mlima kama alivyokuwa Kristo. Niko juu ya mlima kama alivyokuwa Musa. Niko juu ya mlima kama alivyokuwa mitume. Niko juu ya mlima kama alivyokuwa manabii. Niko juu ya mlima kama alivyokuwa waliotutangulia, wakina Musa, wakina Yoshua, wakina Elia, wakina Elisha. Sikia, wakina Elia, wakina Elisha, wakina Petro, wakina Paulo. Mitume walipanda kwenye milima. Jehova Shama alipanda, Yesu Kristo alipanda kwenye milima. Biblia inasema na aliposhuka akushuka na nguvu ya kawaida, bali alishuka na nguvu iliyotikisa ngome zote. Ndio maana hata huyu mwenye ukoma alipokea uponyaji, alitakaswa. Usikose ibada zetu zinazoendelea juu ya madhabahu ya mlima lango la baraka kila siku ya Jumanne, kila siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mpaka saa 12 tuna counseling. Baada ya counseling kuishia kwenye saa 9 tunaingia kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja, kuiombea familia, kuiombea kaya ya mtu mmoja mmoja. Tunaomba maombi ya mnyonyoro, maanake maombi ya mnyonyoro. Usikose kwenye hiyo ibada, wala usikose kwenye huo uwepo. Usikose kwenye ibada zetu za kila Ijumaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Hizo ni ibada za maombi ya vita. Ni ibada za maombi ya vita. Vikipita ni ibada ya maombi ya vita. Ni ibada ya maombi ya vita. Ni ibada ya maombi ya vita. Ninatamka ni ibada ya maombi ya vita. Nisikilize kwa makini. Ni ibada ya maombi ya vita kila Ijumaa. Nguvu yoyote ya giza inayokamata maisha yako, njoo kwenye madhabahu ya mlima wa lango la baraka kila siku ya Ijumaa.
Kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Hiyo nguvu ni lazima ikuachie. Wachawi, waganga wanaotesa, hali yoyote unayokumbana nayo kwenye maisha ambayo hauipendi, njoo kwenye madhabahu ya Mlima wa Lango la Baraka kila Ijumaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Jehova Shama, Yesu Kristo atakuhudumia kupitia agano aliloliweka ndani ya mtumishi wake, ndani ya prophet wake, ndani ya nabii wake, atakuhudumia. Usikose ibada za Jumapili. Ibada ya Jumapili inaanza saa 8 kamili mpaka saa 11:30. Saa 8 kamili mpaka saa 11:30. Moto unawaka na ngome zote zinaanguka. Usikose ibada hiyo ya kinabii katika jina la Yesu. Neema ya Kristo, neema ya agano, neema ya ushindi ikatembee na wewe. Shalom, shalom. Jehova Shama. Alika na jirani yako, mwambie Prophet niko mlimani, mtume niko na mlimani kwa ajili yako. Ninashuka na Jehova Shama, nitashuka na Jehova Shama atakugusa na atakuhudumia kwa mguso usio kwa kawaida. Sio nguvu ya kimazoea, sio nguvu walioikariri, bali nguvu ya Jehova Shama itashuka na itaondoa kila kikwazo katika maisha yako. Shalom, shalom. Jehova Shama. Mungu abariki uzao wako. Mungu akubariki. Mungu achilie mafuta katika jina la Yesu. In the mighty name, kwa mamlaka ya Jehova Shama na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Shalom, shalom. God bless you. Amen.